Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut ila akhir hadhihi al-aya. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam udhkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nimesimama kwa niaba ya taasisi ya Mawa al-Islam, taasisi ambayo ndiyo iliyochukua dhima kubwa ya kumlea marhum Ustadh Abdallah tangu ni kijana kidogo mpaka kuweza kujitambua mpaka kufikia marhala ya kuitwa ustadhi na yeye, mpaka anapata scholarship za kwenda nje kusoma. Kabla ya Sudani kuna nchi alikwenda kwanza, hatuna haja ya kuitaja, lakini kule alikokwenda kukatokea propaganda za kidunia kwamba chuo kile kina matatizo, sijui kina ugaidi, sijui kina madha. Kwa akwali za watu kikafungwa au wanafunzi wakarudishwa. Lakini hakuchoka safari yake ya kusoma, bado aliendelea kusaka scholarship na alifanikiwa na akaenda Sudan katika jamia iliyopo kule Sudan. Na alhamdulillah baadhi yao ambao walikuwa wakiandamana nao katika safari ya ilmu wapo hapa, kina Ustadhi Abubakar Hariri ibn Muhammad ibn Hariri al-Hariri, na Ustadhi Juma ibn Haji na wengine wingi. Ustadhi Abdallah Chembea, kabla ya kufasiri hizi aya na hadithi, yeye ni katika maustadhi wanaofaa kuigwa. Kama kuna maustadhi wanaofaa kuigwa tabia zao na silka zao na nyenendo zao, basi Ustadhi Abdallah ni mtu wa kuigwa. Kwa nini? Ni mtu ambaye alipita katika madhahib kufanya kazi na kutangamanika na watu mbalimbali. Alivyotoka Mawa, sote tunafahamu alikuwa katika Ansar na alikaa katika Ansar kwa muda, na badala yake tukasikia ni mtangazaji Radio Imani kule Morogoro. Lakini alivyotoka huko akaja kufanya kazi na Ibadhi katika redio yao ya An-Nur iliyoko hapa jijini Tanga. Lakini kote huko alikopita Ustadh Abdallah, hii ndio main point, kote alikopita huko hakuonesha kuwa ameisahau Mawa. Pamoja na kupita katika marhala zote hizo, bado alionesha mimi ni mwana Mawa na nina haki ya kutoa mchango wangu katika taasisi yangu ya Mawa. Na uwezi amini, kipindi yeye yupo katika kundi la Ansar, lakini kuna vipindi anakuja kusomesha Mawa. Sisemi ni yeye peke yake mwenye tabia hii, wako maustadhi wengine ambao wako mrengo mwingine, lakini bado wanatoa mchango wao Mawa, ila na yeye ni miongoni mwao. Sasa kama kuna mtu anataka kumuiga ustadhi mwenye tabia nzuri ya kuto kudharau mashekhe wake wa mwanzo waliomsomesha, basi amwige Ustadhi Abdallah. Tofauti na watu wengi, wakishakuacha kwenye taasisi yako, umempa shahada ya thanawi, amekwenda anakujua, wewe ushakuwa kafiri. Lakini yeye alhamdulillah hakuwa hivyo. Pengine hii ni alama moja katika alama zake nyingi za kuwa ni mtu wa peponi, kwa sababu hakuwahi kumtusi shekhe wake yoyote na hakuwahi kuikashifu madarasa yake yoyote aliyopita. Basi hii haitoshi kuwa yeye ni mtu wa peponi? Pamoja na yote hayo, rasul qaima ilikuwa ni mswalina mzuri, maana fanya yote ukiwa huswali una matatizo, lakini yeye alikuwa ni mtu mwenye kushikamana na swala.
Ni mtu aliyekuwa mwema, kila anayemuona anamuona ni mtu wake. Ndio maana jana time ya magharib tulivyopokea habari za msiba wake tuliumia sana. Tukajaribu kuwapigia watu wake wa karibu ambao waliwahi kufanya nao kazi, kina Abdullahi Mashi ambao sasa hivi kule Kishki TV, naye alikuwa hajui. Baadaye tukapata uhakika kuwa ni kweli. Sisi kama Mawa tumeumizwa sana na msiba huu, kwa sababu tumeondokewa na ustadhi ambaye ana adabu za kuigwa na pia ana silka nzuri, lakini pia ni mcha Mungu mzuri. Katika habari za kufa, jambo la kufa sio la Ustadhi Abdallah peke yake. Kila mmoja katika sisi atakufa. Hata makafiri wa Makka walikuwa wakimuombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afe, ili akifa labda ile dawa itapungua kasi, waendelee katika ujinga wao. Na Mtume likawa linamuumiza hili katika moyo wake. Kwa maana hiyo, mimi nikifa dawa itakuwa imepungua kasi au itakufa kabisa. Lakini Allah kumtuza moyo mtume wake akamwambiaje? Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatukujalia kwa kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kuwa atakaa milele. Hilo jambo la kukaa milele halipo. Afa imitta, sasa kama wewe utakufa, fahumul khalidun, ndio hao wakae milele. Wewe ukifa na hao watakufa na sisi tutakufa. Almuhimu ni kila mmoja kutengeza atakufa namna gani. Utakufa mauti yanayotisha, mabaya yanayoumiza, au yale mauti ambayo mtu watu wanamlilia yeye anacheka. Wako watu katika atarikh walipita, wameandikwa kwenye vitabu, mtu anakufa mwanawe analia, yeye anacheka kuwa anakwenda sehemu iliyokuwa nzuri. Wewe nani katika hao? Ni mtu ambaye atakufa ikiwa analia na watu wake wanalia, au ni mtu ambaye atakufa ikiwa watu wanalia yeye anacheka? Jambo la kufa la kila mmoja, hakuna ambaye atabaki. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na mwanadamu aliyekamilika akitajua mauti atakuwa ashtuke, ikiwezekana ashindwe kula, ikiwezekana akose raha kwa kutajua mauti. Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku moja alitembea katika jangwa ambalo kuna mchunga ng'ombe anachunga ng'ombe wake. Katika lile kundi la ng'ombe yupo ng'ombe mmoja mnene mno, kanenepa kuliko ng'ombe wote. Na yule mchungaji mwenyewe mwenye ng'ombe wake akimwangalia yule mnene anafurahi kuona, anatamani wote wawe kama huyu. Nabiullahi Musa akamwambia mchungaji, kama itakupendezea naomba kidogo niongee na ng'ombe wako huyu mnene. Yule mchungaji akaona mu'jizatun bahira, uongee na ng'ombe? Anambia naam, nitakuongea na ng'ombe kidogo. Anambia haya, marhaban. Nabii Musa akaenda katika sikio la yule ng'ombe akasema maneno ambayo yule mchungaji hakuyasikia wala ng'ombe wengine hawakusikia. Kasikia yule ng'ombe mnene tu. Akamwambia nimemaliza. Amemaliza, anaenda bwana. Nimeshuhudia kwamba mitume wakiitwa ni wenda wazimu, wamerogwa, na wanionyesha live kuwa wewe nawe ni katika hao. Waongea na ng'ombe? Ambia naam, nimeshaongea naye, nimemaliza mimi. Siku zikawa zinakwenda, ng'ombe anakonda ule ng'ombe mnene. Kila siku tunapokwenda mbele, ng'ombe yule mnene anakonda tu. Akapata wasiwasi mchungaji, yule kamfanyaje ng'ombe wangu? Au kamroga au madha au madha. Mwisho akamfata Musa, tangu ule ng'ombe wangu umnong'eneze sikioni mpaka leo ng'ombe anakonda, anakaribia kuwa mwembamba kuliko wote. Niambie, ng'ombe wangu ulimwambia nini? Musa anamwambia, wafikiri nilimwambia maneno makubwa? Sio maneno makubwa wala sio ya kutisha sana kama tulivyozoea. Nilimwambia tu wewe nenepa lakini utakufa. Hakuna maneno makubwa ambayo Musa kamwambia yule ng'ombe. Kamwambia maneno haya tu, wewe nenepa lakini utakufa. Nenepeni lakini mtakufa. Wassalamu alaikum warahmatullah.